Karibu. Kwa jina anaitwa Mwalimu Wireless Maliki, ama unaweza kusema Mwalimu W Maliki. Natambulika kama the online chem teacher. Kama the online chem teacher, Online Chem Teacher TZ. Unaweza kusoma masomo yafuatayo kwa njia ya WhatsApp. Soma kwa WhatsApp. Unaweza kusoma chemistry kwa WhatsApp ama ukasoma physics kwa WhatsApp ama ukasoma biology kwa WhatsApp. Yote haya masomo yanafundishwa online kwa njia ya WhatsApp. Ili kusoma kwa njia ya WhatsApp, unachotakiwa kufanya, fanya yafuatayo. Tuma SMS. Ukituma SMS, tuma neno niunge kwenda namba ifuatayo 0759 170 823, ama piga hii namba. Ukipiga hii namba basi, ama kutuma SMS niunge, nitajua kuna mtu anataka kusoma chemistry ama anataka kusoma physics ama anataka kusoma biology. Tuma hii namba na useme ni somo gani unataka kusoma. Masomo haya yote ni kwa A level na pia kwa O level. Lakini pia kama upo college na unahitaji usaidizi katika chemistry ama biology ama physics, unakaribishwa. Karibu. Yote haya yanafanyika kwa njia moja tu, online. Ili kusoma online, unachotaka kufanya kwa kusoma masomo haya matatu ya physics, chemistry ama biology, tuma kama tulivyosema ama kupiga namba 0759 170 823. Karibu. Karibu. Leo tunaenda kuangazia kitu muhimu sana. Tunaenda kuangazia kuhusiana na weakness of Dalton atomic theory. Weaknesses of what? Dalton's atomic theory. Kwenye kipindi kilichopita tuliona postulates of Dalton's atomic theory. Sasa katika video hii tunaangazia the weakness of Dalton's atomic theory. Of course, Dalton alikuja na assumption nyingi ambazo kimsingi zilikuwa zina maswali ambayo hayawezi kujibika. Dalton's. Kuna maswali mengi ambayo haviwezi kujibika kwa maana kuhusiana na atom? Na haya maswali sasa, of course, ndo weakness of Dalton's atomic theory. Kwa mfano, one of the weakness of Dalton's atomic theory, weakness number one, he assumed that atom is a solid. Kwa assumption namba moja ni kuassume kwamba atom is a solid, kama tulivyoona kwenye video iliyopita kwamba, na kama hujaiona hii video itafute YouTube utaipata. Assumption that atom is a solid. So this is according to Dalton. So this is a weakness. Not only is a solid but a solid sphere. Tuliona kwamba kwa mujibu wa Dalton ni kwamba atom ni kama sphere, na hii sphere basi atom iko kama hivyo tu, na huwezi ukaivunja kupata vitu vingine au kupata vipande vidogo vidogo, a new substance. So according to Dalton atomic theory, this is a mistake, kwamba atom exists as a sphere, not only as a sphere but a solid sphere. Kwa hii ni weakness ama udhaifu wa hii theory. Pointi namba mbili, according to Dalton, weakness number two ni kwamba Dalton's atomic theory does not answer the nature of chemical bond. So hili swali does not answer, au kwa lugha nyingine does not answer the question why atoms combine. And this question is, of course, why atoms combine? Why atoms combine? Kwa lugha nyingine tunaweza tukasema kwamba Dalton's atomic theory inashindwa kujibu swali kwa nini atoms zina form chemical bond. Kwa mfano, tunajua ukiwa na atom A zikaungana na atom B unaweza kupata compound ambayo ni AB. Sasa swali likaja, je, kwa nini atom zinaungana kuform compound? Hili swali, kwa nini atom zinaungana kuform compound hapa? Au kwa lugha nyingine, he failed to answer the nature of chemical bond. Tunaelewa saizi kwamba atoms zinaungana na zina form chemical bond, kwa alishindwa kujibu the nature of chemical bond. Hiyo ni weakness. It does not answer the question, does not answer this question why atoms combine, au kwa lugha nyingine why atoms form bond. Weakness nyingine ambayo ni number 3 ni kwamba it consider that atoms are indivisible. Na hii ni kwa mujibu wa nani? Ni kwa mujibu wa Dalton's atomic theory, kwamba tuliona kwamba ukiwa una atom, let's say atom A, you cannot break this atom to form more simpler, kwamba huwezi kuwa na atom zingine zaidi. Hii hapa atom kama atom inajitegemea na ni solid, na kama ni solid au kwa lugha nyingine ni kwamba atom haijaundwa na vitu vingine. That is say in an atom, let's say this one, there is nothing more, nothing. Au kwa lugha nyingine tena tunaweza kusema atom exists on its own. Atom exists on its own, kwamba ukivunja atom huwezi ukapata kitu kipya zaidi, au hamna kitu kingine ambacho kinaiunda atom. Hii ni weakness. So what is the truth anyway? Ukweli uko wapi?
Ukweli ni kwamba atom is divisible. Hiki ndio tunachokijua mpaka sasa kwamba atom is number one, atom is divisible. Kivipi atom is divisible? Tunaona kwamba kama una atom, let's say if you have an atom, atom can be broken down ili kuweza kupata nini? Kuweza kupata subatomic particles, kile kinachoitwa subatomic particles. Mpaka sasa hizi tunajua subatomic particles. Hilo namba moja. Namba mbili tunachojua kuhusiana na atom ni kwamba atom, ili kuweza kudestroy atom, unaweza ukadestroy atom by kile kitu kinaitwa nuclear reaction. Nuclear reaction. Kwa ukifanya nuclear reaction, ambapo kuna aina mbili za nuclear reaction. Nuclear reaction kuna aina mbili. Namba moja inaweza ikaitwa nuclear fission au nuclear fusion. Kwenye nuclear fission na nuclear fusion ni vitu viwili tofauti. Kwenye fission ni hapa ina maana breaking. Kwa kama ni breaking, maana yake unaweza kudestroy atom. Kivipi? Atom can be destroyed by nuclear reaction ambayo inaitwa nuclear fission. Kwa mfano, ukiwa na element ifuatayo, labda tunajua kabisa this one plus this one